Wakati tunangojea uzima wa milele, bado tuko na nafasi hapa chini ya kujenga barabara, stima, soko, hospitali na kazi zile zingine nyingi. Wakati maaskofu wetu wanashughulika na kutupangia uzima wa milele, mimi na hawa viongozi wengine tunashughulika na kupanga haya mambo madogo madogo ya barabara na vitu zingine hapa chini. Na ndio mmesikia viongozi wenzangu wamezungumzia maendeleo ya sehemu hii na ile kazi ambayo sote tunafanya kwa umoja ili kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha na kuboresha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Niwaeleze wananchi wa hapa Nyeri, mimi nilikuwa hapa miezi 2 iliyopita, nikawa pale Karatina, nikawa hapa Othaya, nilikuwa hapa mwaka uliopita, na mimi nataka niwahakikishie ile mipango yetu yote tumekubaliana na watu wa Nyeri, viongozi wenu wakiongoza, kama serikali ya Kenya tutatimiza, kwa sababu ni haki yenu kupata haya maendeleo. Nikiongea na nyinyi hapa leo, mjumbe wenu Bwana Wainaina Wambugu amewaeleza zile barabara zote zilikuwa zimekwama, tumezikwamua. Barabara ya Mau Mau inaendelea. Ile barabara tulijenga kutoka kule Kenol ifike hapa Marua 2023 ilikuwa 30%, leo ni 90%. Na nimekubaliana na viongozi wa hapa ya kwamba tukimaliza hiyo exchange iko hapo Marua, hiyo barabara tutaisongesha iende Nyeri Town na baadaye iende kupita Nyeri Town mpaka tuunganishe na Nanyuki.